Arafat Hassan. Sasa hivi insha Allahu taala tutampisha Sheikh Abubakar Abdu maarufu Abu Hamza atuzungumzie maudhui ya kuheshimu wazazi na kuishi nao kwa wema.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، mada tutakayozungumzia ni mada mzito sana, ni kuwatendea wema wazazi wawili. Lakini kuna jambo katika masala haya yalivyokuja katika Qur'an. Kwa hivyo lazima tuangalie kwa nini ikafungamanishwa ubudiyatullah al-Khaliq ar-Raziq na ihsani ya wazazi wawili. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha na amehukumu na ameamrisha kwamba la ubudiyata illa kwake yeye peke yake, hakuna ubudia ila kwa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe mwanadamu ukitaka usalama wako katika huu ulimwengu ni useme ana Abdullah. Kwa hivyo neno ubudia lina uzito mkubwa sana. Hawezi akawafanyia ihsani wazazi wawili mtu ambaye hakukubali kwamba yeye ni Abdullah kabisa, haiwezekani. Ndio maana kukafungamanishwa ibada ya Mwenyezi Mungu, baada ya kutajwa ibada yake akataja kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa nini wazazi wawili? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Khaliq, ni Razik. Wazazi wawili ni sababu wewe kuja duniani. Sasa ikiwa wewe huwezi kuwashukuru wale wazazi wawili kwa kuwatendea wema, ni maana kwamba wewe si Abdullah. Lakini ukiwa wewe ni Abdullah, automatically lazima uwatendee wema wazazi wawili. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, njoni niwasomee yale aliyowaharamishia Mwenyezi Mungu, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Mungu na kitu chochote, wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili mwafanyie wema. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Sasa aya zote hizi zatuelekeza sisi katika kutuonesha risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni risala ya rahma kwa wanadamu wote, akiwa mwanadamu wa kwanza wa Kufanyiwa rahma na ihsani ni wazazi wawili, hasa Mwenyezi Mungu amekuja kutaja marhala ya uzeeni, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Haya maneno yataka tukafikirie sana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kwanza ufanyie wema wazazi wawili, lakini isitoshe akaja kutaja haya marhala ya uzeeni. Huwezi kufahamu uzito wa maneno haya mpaka pale mzazi wako atakufika katika marhala ya uzee. Lakini ukaambiwa nadharia zozote utakaoambiwa na watu, mzee akifikia uzeeni shekhe ataka sabr, ataka subira ya hali ya juu kabisa. Utaona vipi bwana, si ni mzee wangu, nitamfanyia wema tu. Angalia hapa kitu ulio, la taqul lahuma uffin, yani kilma cha kwamba umechoshwa, usijaribu kutemka kilma kuonesha kwamba wewe umechokeshwa na wazazi wawili. La taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wala usiwakarapie. Waqul lahuma qawlan karima, waambie maneno mazuri. Lakini ukimwambia mtu yoyote ambaye bado wazazi wake wawili hawajafikia katika marhala ya uzee, hawezi kufahamu uzito wa jambo hili. Wewe ulipokuwa mdogo waweza ukamuuliza mama pengine mara 10 au 20 kitu kimoja tu, mama hawezi kukwambia nimechoka. Mwambia mama, hii nini mama? Kalamu mwanangu. Baada ya dakika moja umrudie tena, ni nini mama? Ni kalamu. Ni nini mama? Ni kalamu. Lakini yeye atapofikia katika marhala ya uzee, ikawa ni vice versa, yeye ndiye amekuwa mdogo, wewe ndiwe mkubwa. Akakuuliza, Ahmadi, fulani umemwona? Mama, mzima hana neno. Baada ya dakika mbili, Ahmadi ulimuona? Mama nilimuona, mzima hana neno. Baada ya dakika mbili akauliza tena, mama, ushasema ufi. Yeye hakusema kule, wakati wewe ni mdogo, ni kalamu, ni kalamu, ni kalamu, ni kalamu, wa akurejelea hata mara milioni 1. Wewe amekuuliza mara tatu tu, mara ya tatu mambo yashabadilika. Mama, na wewe basi umpiso mama, tayari ushatoa matusi. Kwa hivyo haya marhala kutajwa hasa marhala ya uzeeni yana uzito wake hasa. Kwa hivyo tusichukulie kwamba haya mambo ni mapesi hivyo tukaona kwamba la, kila mmoja aweza kutenda wema wazazi wawili kiurahisi rahisi. Tukija katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam
Mimi mwenyewe nipata kitambo nilikuwa
kuhusu uzito wa wazazi wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiwa na mmoja katika ahlul Yaman,
hata vitu zao nilikuwa nimempigia, lakini yule mzee ameniambia
awambia, nimekuja kukupa bai'a, yani kukufuata, shahada la ilaha illa Allah annaka rasulullah, na nitoke katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mzee amenizoesha kupigia simu.
Mtume amuuliza, wazazi wako wawili wapo hai? Ya, wapo hai.
Anambia nenda kawatizama wazazi wako. Amuonesha uzito wa wazazi wawili kuliko jihadi fi sabilillah. Anambia wazazi wako wako hai? Anambia ndio wako hai. Anambia basi nenda kawatizame wazazi wako wawili. Mwingine aje amwambia, nimewaacha wazazi wangu wawili, nimekuja kukupa bai'a, nimewaacha wazazi wangu wawili walia, nimefanya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, nenda ukawafurahishe wacheke kama vile ulivyoacha walia. Maanake alipoondoka wale wazazi waambia, watu wachia nani? Sisi tumekuwa wazee, wewe waenda kumfuata Muhammad. Sikiliza, huyo Muhammad anayekwenda kufuatwa aheshimu wale wazazi wawili kiasi gani? Salawatullahi wasalamu alayhi. Msalieni Mtume jamaa, hata akatajwa mara milioni, kila akitajwa Mtume msalie. Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, ni bakhili yule mtu ambaye Mtume atatajwa ashindwe kumswalia, kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, hata ikatajwa. Na hatuna budi haya sisi tuzungumza rahma za Mtume kwa wazazi wawili. Kwa hivyo kila dakika tutamtaja Mtume, kila dakika msalie Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwingine aja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inni uridu aljihad wajitu astashiruka, nimekuja nataka kwenda na mimi kufuata msafara wa jihadi, nimekuja kutaka ushauri kwako ya Rasulullah, wasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, alaka walida, una mzazi? Qala na'am. Qala falzimha. Fi riwaya fa innal jannata tahta rijlaiha, nenda ukakae na yeye saa zote, ubaki na yeye, uache shughuli zote. Fa innal jannata tahta rijlaiha, pepo iko chini ya nyayo zake. Lakini tujiulize swali, vijana wa kileo, tukisha kupata ndogo ndogo, wazazi huwekwa tena mbele. Tuweni wa kweli, tusije tukajigeuza tukajifanya mawali hapa. Tuweni wa kweli. Wewe ukapigiwa simu na nana, I want to see you, na mama akwambia nataka kukuona, utakwenda kwa nani kwanza? Sema ukweli. Angalia, ukisema ukweli, al-sidq yahdi ila albir, ukweli unampeleka mtu katika wema, na wema unampeleka mtu katika pepo. Mzazi wako mama akakupigia simu akwambia mwanangu nataka kukuona, na nana naye akakupigia simu akwambia njoo nakutaka, utakwenda kwa nani? Ha? Kwa nani? Kwa nana, sio? Huko ndiko kumfuata Mtume, sio? Usicheke hapo, pahali pa kulia si pahali pa kucheka. Pahali pa kucheka ni kwingine. Nauliza, huko ndiko kumfuata Mtume? Mama anakuita, unamsikiliza mtu mwingine kuliko mama, kisha unacheka. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah.
Wanasema kuna mechi inachezwa kwa
Nahnu fi akhir zaman, nahnu fi akhir zaman, akhir zaman. Wajua mama amepewa daraja ngapi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya Abu Huraira alipokuja kumuuliza, ya Rasulullah, nani wa kufanyiwa wema? Mara tatu akatajwa mama. Kisha mama huyo alotajwa mara zote hizo na akapewa fadhila zote hizo, leo wewe waweza kuambia huyu mamako, wajua hanipendi mimi, wajua huyu mama si poa, huyu mama si... Na wewe ukakubali, kweli afadhali tumtafutie rumu yake majengo kule, rumu shilingi Shilingi 1500, basi tumtafutie rumu yake. Wallahi fadhali angepelekwa Majengo. Kule kwetu kwingine hupelekwa nyumba za wazee. Wazee gani jamaa? Si nyumba ya wazee ya Waislamu. La, si nyumba ya wazee wa Waislamu. Nyumba ya wazee iliyoenea misalaba chini ya ardhi, ukiangalia ni msalaba, ukiangalia juu ni msalaba, ukiangalia ukuta ni msalaba, ukiangalia kitanda kina msalaba. Kila unapoangalia ni msalaba. Mtu anaona kwamba mamake amekuwa ni mzigo, aenda anampeleka katika nyumba ya wazee. Kwa nini? Kwa sababu nana amemwambia huyu mama sipoa. Kwa hivyo kama sipoa tufanyeje? Wewe waweza ukamlipa mamako miezi 9 aliyokubeba tumboni. Waweza asikuchaji mambo mengine. Waacha kule kukesha kwa miaka 2, wewe ni mdogo, ukishikwa na homa na yeye ana homa, ukilia na yeye analia, ukishikwa na njaa afadhali wewe ushibe, yeye abaki na njaa. Akakwambia nilipe ile miezi 9 tu, tufanyeni hesabu ile miezi 9 nilokubeba unilipe. Waweza kumlipa? Mmoja alimchukua mzazi wake akambeba katika shingo yake katika haji, akamfanya yule mzazi wake, yeye akajifanya ndiye farasi kipando, yule mzazi wake akamweka juu, akatufu na yeye, akafanya sa'i na yeye, mpaka kisha akaja kwa Abdullah ibn Abbas au Abdullah ibn Mas'ud, khanat an-nidhakira, akaja akamuuliza. Ni mmoja katika Abadila, alikuwa amekaa katika matafu, inaweza kuwa kuna riwaya zaidi ya moja. Amekaa katika matafu, katika sehemu za kutufu zile, akaja akamwambia, mimi nimekuwa kipando cha mzazi wangu katika kutekeleza amali ya hija, nimetekeleza ihsani yake. Akamwambia, wala shay, hujafanya chochote, hujafanya chochote. Amejifanya yeye ndiye farasi wa mzazi wake. Tawaf yuko juu, Sai yuko juu, Mina yuko juu, mzazi yuko juu yeye, Arafa, Muzdalifa, Mina, Maka tena, tawaf, Sai, amaliza, amuuliza, je, nimemlipa mzazi fadhila zake? Anambia hujafanya kitu. Anambia hujafanya kitu. Na leo uququl walidain ambayo ni katika kabair dhunub kwetu sisi imekuwa ni si lolote si chochote, na yote yatokamana na msingi gani? Tarbia mbovu ya kutowalea watoto kwa Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja tumekaa kwenye msikiti, na hiki ni kisa wake. Tumekaa kwenye msikiti, mara amekuja mama si Muislamu nje ya msikiti, akamwambia nataka fulani, kataja jina haswa. Katoka nje pale, akamwambia sisi tumeachiwa namba yako ya simu na mama mmoja ametuambia yeye akifa tuje kukuletea wewe habari, wewe ndio utamzika. Ambaye amwambia hivyo, akamwambia basi ale. Kule sisi tuna grupu moja, kuna ndugu yetu mmoja huitwa Mwalimu Babu. Huyu masha Allah, kila wiki yeye huenda mochari, kila maiti wa Muislamu ambaye hana mwenyewe yeye anawachukua, anaenda kuwaosha, anawakafini. Ana kigurupu haswa inaitwa Husnul Khatima. Mimi ndio niliwapa jina Husnul Khatima. Wao walikuwa wamekaa wajadiliana, basi tuiteje kigurupu hiki? Kaambia kiiteni Husnul Khatima, maana yake mmempatia mtu mwisho mwema, mmemzika kama anavyofaa kuzikwa Muislamu. Kwa sababu najua zile system, nikapigia wao simu. Kaambia mwenye Mwalimu Babu, kuna maiti tumeambiwa tukamchukue nyumba ya wazee. Maiti ni wa kike, kuna ukhti yetu daktari, ni daktari na ni mwoshaji. Naona tukifundisha watoto wetu wa kike dini. Hakusema mimi ni daktari kuosha maiti, Yeye daktari, yeye huja kuosha maiti wa kike.
Tukampigia simu, ukhti, kuna maiti wa kike. Sisi tukafanya yale wajibu wetu wa kuleta sanda na kuleta vitu vingine, lakini sasa ni mtoto wake, ni mwanamke, hatuwezi kumosha. Tukatoa ule maiti kule ndani, tukampeleka pahali sasa kutaka kuoshwa. Wallahi hamtosadiki, isipokuwa mimi nawaambia nilikuwa hapo nikiyaona hayo mambo vile yanavyobadilika. Dakika chache, Maland Cruiser, hawezi ukaamini macho yako lile tokeo lilivyokuwa na mambo yalivyobadilika katika dakika 5. Maland Cruiser makubwa makubwa yakaja. Aha. Nani walioteremka ndani ya magari yale, ukiwaangalia sio watu wa kawaida, sio watu ambao kina sisi walala hoi. Ukimwona ule mtu alioteremka wasema huyu mshefa automatic, sio wale washefa wa Juma Amiri wa kubambanya bambanya. Mshefa kimshefa, huyu maiti yetu, nyinyi mmechukua maiti yetu. Hapa hold on. Sisi hatupigani maiti wala hatukukosa maiti ya kuwazika. Sisi tumezika wazazi wetu kwa heshima na adabu, tumeishi na wazazi wetu tukawafanyia kila kitu. Kwa hivyo hatutaki kumzika mzazi wa mtu kwamba tumkosa wenye kuwazika sisi. Wewe maiti yenu, nataka kuwauliza swali, ilikuwaje kuwaje? Maanake nyinyi muoneshwa ni watu na uwezo wenu, basi mumeshindwa yote. Huyu mama amekuwa ni kero, si mungemtafutia angalau chumba kimoja mukamkodishia, mukamtafutia na mtumishi mukamwekea, munamwacha anakufa, akiangalia juu ni msalaba, akaangalia kushotoni ni msalaba, akaangalia upande wa kulia ni msalaba. Leo sasa maji madai kwamba huyu maiti yetu. Tukamwambia la, sisi tutawapa maiti yetu, sisi hatukuja hapa, lakini angalieni hii karatasi imeandikwa jina la nani? Sijui yule mama aliopa namba yangu ni nani, mimi sijui kwa sababu amekufa, siwezi, hakuna namna ya kumuuliza ilikuwaje ukaipata namba yangu, lakini kuna namba yangu ya simu, kuna jina la msikiti, kuna jina la barabara pia, kwamba huu msikiti kwa barabara fulani, jina lake ni kadhaa na namba ya imamu ni fulani. Nikifa mimi mwenye kunizika ni kamba moja. Pamoja na kuwekwa haya yote, sisi tutawapa maiti yenu, mchukue mwendo mkamzike, lakini kwanza munijibu swali. Nyinyi onesha ni watu muna uwezo wenu, sio watu maskini. Make mmekuja na Land Cruiser matano hapa, kina mama waliotoka wamevaa madhahabu kama ambao kuja harusini. Hata hapo walipokuja hawakuja na appearance kwamba ni watu wamefiliwa. Kama wamekuja wamefurahi kusikia ule mama pengine ankufa, maana alikuja mtu amevaa madhahabu, ukiangalia wote kama wamekuja harusini. Hii ndiyo hali yetu tumefikia leo kwa wazazi wetu. Mtu anamtupa mamake kwenye nyumba ya wazee, si Waislamu, nyumba ya wazee wasiokuwa Waislamu. Kwa hoja gani? Kwa hoja kwamba huyu umekuwa ni uzito kwake yeye. Kwa nini akafanya hivi? Kwa nini akafanya hivi? Kwa sababu ameona ule ni mzigo kwake yeye. Hakumbuki fadhila ya yule mzazi wakati yeye alipokuwa ni mdogo, kiasi gani yule mzazi alijinyima kwa ajili yako. Aliwacha yote, aliacha kuhudhuria harusi na matanga kwa ajili yako wewe.
Alijinyima kula kwa ajili yako wewe. Leo wewe yafikia kiwango cha kwenda kumtupa katika nyumba ya wazee. Leo ingekuwa hiki kisa ni riwaya ninapewa, singesadiki mimi kwamba katika Waislamu huweza kutokea mambo kama haya, lakini hayo ni mambo nimeyashuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Hiyo ndio hali imekuwa kwetu sisi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia wake salawatullahi wasalamu alaihi ni wasia wa sisi kuishi vizuri na wazazi wawili. Lakini kwa nini haya yakatokea? Ni makosa yalotokamana na sisi wenyewe kuwalea watoto malezi ya yesi na no nyingi, tukasahau kuwalea malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukasahau kuwafungamanisha na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukasahau kuwapa wasia wa kisawasawa watoto wetu. Ndipo pale anapopata na anaona kwamba kwa nini nijishughulishe na mtu ambaye atokwa na ute sasa, wakati wewe ulikuwa ukitokwa na mkojo, yeye atokwa na mate tu, wewe umeona dhiki ya mate, wewe ulikuwa ukimkojolea shekhe, wewe ulikuwa ukimkojolea na kumtia na uchafu, lakini yeye hakuona kinyesi. Yeye alikusafisha, ukitapika akusafisha, ukiwa mgonjwa akesha kwa ajili yako. Lakini wewe leo waambia angalia tuna carpet, naingia nana amevaa viatu vya juu juu, angalia carpet vile mijite mate mate ya nini, ana angalia carpet vile imekuwa. Sasa tufanyeje? Kwani huna habari? Na haya ndio malezi ya kimagharibi. Wazungu sasa hivi hizi fitna zote hizi zatoka kwa watu wa kimagharibi. Wa kimagharibi kule kuna mtoto, kisa kimoja moja tuelezea, mzazi wake alikuwa amesema ametaka kwenye social, manake kule unampeleka kwenye social hall, unajiandikisha jina lako, unaambiwa umlipie kitu fulani, kwa sababu lile jukumu lako. Wewe wasema hutaki ile jukumu lako, serikali haichukui ile jukumu na kwamba wewe umlipie kitu fulani kwa mwezi. Sasa mzazi akacommunicate kupitia social, hamuoni yule mpaka siku ya Christmas, mpaka siku ya Christmas anamletea kadi. Sasa mzazi akafanya complaint kwamba zile pesa anapekewa za kutumia ni kidogo, mwambieni huyo bwana mkubwa huko aongeze kidogo pesa za matumizi. Basi na ile kadi ya Christmas ilikatwa. Siona yeye upelekwa kadi kwa mwaka, hamuoni yule mzazi, hamuoni yule mtoto kupata kadi mwisho wa mwaka. Hasa alipodimandi kwamba amsaidie aongeze pesa za matumizi, aambia basi wewe unataka kuleta mambo upate pesa za matumizi na kadi pia nitakukatia. Akaenda Muislamu kwenye ile nyumba ya wazee, kijana afanya master katika nchi yao kule. Akaenda pale akamuona yule mama, akamuita mama. Yule akatokwa na machozi. Aliposikia neno mama akatokwa na machozi, akamwambia nimekuhati kukuita mama, yaani wewe hukubali kwamba wewe ni mama? Akamwambia la, mwanangu, sio hilo ninalolililia. Mimi nalia miaka 20 sijasikia mtu kuniita mama. Yaani mimi nilikuwa natamani naye mtoto wangu, lakini haji hata kuniona mimi, lakini nimetamani mimi kuitwa mama. Sauli akamwambia, wewe nilokuleta hapa nini? Kuja kufanya nini? Akamwambia mimi Muislamu. Ndio Muislamu, nimekuja kuja kufanya nini? Anambia nimekuja kukuita uingie katika Uislamu. Ambia yani wewe umetoka huko kwenu umekuja hapa kuniita mimi katika Uislamu.
Hilo ndio limekuleta. Utapata nini mimi nikiingia katika Uislamu? Kuna payment fulani utafanyiwa? Hakuna payment, lakini utapata kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia, hebu nieleze Uislamu nini? Akamwambia Uislamu ni kumwabudu Mungu mmoja na kuwatenda wazazi wawili wema. Ni kumwabudu Mungu mmoja na kuwatendea ihsani wazazi wawili. Yule mama aliposikia vile aliendelea kulia zaidi, kusikia kwamba Uislamu ni kumwabudu Mungu mmoja na kuwatendea wazazi wawili wema. Akamwambia nakubaliana na wewe, akasilimu. Sasa tizama maajabu kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametamka kilima cha shahada adhuhuri, ikifika asri amefariki. Lakini amefariki huenda wapi? Huenda peponi. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya juhudi ya Muislamu. Sisi tujiulize, Waislamu wa kileo twapishana na wangapi ambao sio Waislamu, na ni wangapi tuwafikishia kilima cha la ilaha illa Allah? Uislamu wote ni mzuri. Sisi Waislamu tumeshindwa kumarket Uislamu kwa sababu tumejishughulisha na dunia yetu kupita kipamba. Yaani hamu yetu yote imekuwa ni dunia. Tumesahau kwamba sisi tumeletwa ni mabalozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi thumma wallahi, lau sisi tutatembea katika majumba wasiokuwa sisi, tuwazungumzie haya mambo mawili tu, kwamba Uislamu ni kumwabudu Mungu mmoja peke yake na kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hili tu twaweza kuwapata watu wengi wakaingia katika Uislamu, kwa haya mambo mawili tu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ni wengi, ni wengi wengi sana wanaotupwa na watoto wao. Sasa watafuta ile sympathy, mtu mwenye kuonea huruma na kuwasikitikia. Waislamu tuko wapi? Kwa nini Waislamu twashindwa kueneza risala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini twashindwa kueneza risala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hebu tufungue ukurasa mpya leo, tukitoka hapa, kila Muislamu yafaa awe ni dai, mke, mume, mkubwa, mdogo. Wewe mfikishie mtu kilima cha la ilaha illa Allah. Si kazi yako, atakubali asikubali, mwachie Mwenyezi Mungu hiyo kazi. Ma ala rasul illa albalagh, albalaghu almubin. Je, sisi tumefanya balaghu mubin? Tumefanya balagh kisawa sawa? Tumewafanya wale wasioujua Uislamu kuufahamu Uislamu uzuri wake kama huu. Kwa Uislamu ni dini yaamrisha kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake na wazazi wawili kutendwa wema wa kisawasawa. Maal asaf, yahuzunisha sana kwamba leo wengi watu wanawakata wazazi wao, na uquqi alwalidaini ni katika kabairu dhunub, katika madhambi makubwa baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Dhambi kubwa ni shirk, yafuatia kuwakata wazazi wawili. Uquqi alwalidain, haondoki mtu katika dunia ila analipwa kama tadinu tudan, vile unavyomfanyia mzazi wako ndivyo utafanyiwa wewe. Ndio kisa cha yule bwana alichukuliwa na mtoto wake mpaka juu ya mlima. Akifika juu ya mlima, ambia baba, wajua nimekuleta hapa kukufanyaje? Ambia najua sana, najua sana, lakini si hapa, ni pale, sio hapa kwenye mlima. Ndiyo huu ni mlima, ni huu, lakini si hapa, ni pale kwenye jiwe lile ndipo nilipomchinja babangu. Yule mtoto alikuwa hajui historia hiyo, Alimbeba kutoka nyumbani, amechoka na yeye, atakumfanyaje? Kumchinja. Amchinja nani? Mzazi wake. Akapanda naye mpaka juu ya mlima. Akifika kule amuuliza mzazi, wajua ninakuja kufanya nini hapa mimi? Anambia najua sana uliokuja kulifanya, hilo ndilo nilomfanyia babangu, lakini sio hapa, ni pale, nipeleka pale kwenye jiwe lile. Kwa hivyo wewe ukimfanya ubaya mzazi wako, ujue utafanyiwa ubaya. Ukimtusi, watoto wako watakutusi. Ukimtupa, watoto wako watakutupa. Ukimwona mtu ametupwa na wazazi na watoto wake, rudi uangalie history yake, alifanya nini, alifanya nini mzazi wake. Mtoto mmoja wa kiume, nakhtim bihi hadhi liqa, ana ndugu yake wa kike. Ule ndugu yake wa kike akahuona uzito kumshika mamake, kabidi ule mtoto wa kiume amwambie mama, funga macho. Mama mtu mzima wa kike, na ule mtoto wa kiume akamwambia mama, funga macho, mimi nitakusafisha, funga macho, yani stahimili. Yule mama akamwambia, akiwa humwombea yule mtoto, insha Allah na wewe utapata radhi zangu. Yule mtoto kakata shughuli zake zote, wamtizama mama, yuamuosha. Mke wake alipomwona yule mtoto wa kiume afanya vile, akamwambia la, heshima yangu mimi hainipi nione wewe wamsafisha mamako, niachie mimi nifanye badala yako. Akamwambia la, ni mamangu mimi, nitafanya mimi mwenyewe. Kwa nguvu akakubali yule mke achukue jukumu lile. Na yule mtoto wa kike yule ajitia mahina, angekwenda kumshika mama, aona ni uchafu. Mama akafariki. Siku ya pili yule mtoto wa kiume baada yule mama kufariki, angalia Mwenyezi Mungu, yule mama alimwambiaje? Utapata radhi zangu. Tizama, ni mambo tumeyaona. Yule mtoto wa kike Mwenyezi Mungu amempa ugonjwa, mikono miwili haifanyi kazi tena, ile mikono yake miwili haifanyi kazi tena. Sasa yule mtoto wa kiume yule ndiye yuwamtizama sasa, huwa akisema saa zote, hii ni laana ya mamangu. Yule mtoto wa kike huwa akisema hii ni laana ya mamangu. Na yule mtoto wa kiume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia milango ya khairi. Alikuwa sa'lu, hana chochote. Mwenyezi Mungu amemfungulia milango ya khairi. Huamini ukiambiwa huyo jana alikuwa hana hata peni la katika mfuko wake. Kwa hivyo wazazi wawili tukishikamana na wao tukawaangalia vizuri, ukiwaangalia vizuri utapata malipo yake hapa hapa duniani, na ukiwafanyia ubaya hakuna dhambi ambayo malipo yake mwanadamu anafanywa haraka, mbali ya akhira adhabu inakungojea zaidi ya mtu kuwafanyia ubaya wazazi wawili. Ukiwafanyia ubaya wazazi wawili, usidhani kwamba eti utakwenda kuadhibiwa akhira, utaadhibiwa hapa duniani kabla ya akhira, na akhira adhabu inakungojea. Je, ikiwa mzazi ameondoka utafanyaje? Alhamdulillah, ukimwombea dua ukisema rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, dua itamfikia. Ukifanya sadaqa jaria, sadaqa jaria jamaa, si lazima uwe na uwezo wa kuwafanya makubwa ambayo pengine utasema mimi nitawezaje. Ukisikia pahali pajengwa msikiti tu kwa bloki mbili tu, sema hizi moja ya baba moja ya mama. Ule msikiti kama zile bloki zako mbili haiwezi kwenda pale, ungeliitwa msikiti, ungeliitwa msikiti pungua bloki mbili, sivyo? Kwa zile bloki zako mbili ndio umeitwaje? Umeitwa msikiti. Kwa hivyo usione kwamba kufanya, watu wengine ufikiria kufanya sadaka jaria ni mpaka yeye awe na uwezo mkubwa. La, fanya tadhhiya katika mapato yako. Wazazi wako ikiwa wameondoka, fanya tadhhiya. Kila ukisikia kuna khairi inafanywa, na wewe shiriki katika kufanya khairi kama ile, kwa nia ya kwamba ajiri yake iwafikie wazazi wako wawili. Usikupitiwe na siku ikiwa wazazi wako wamekwenda akhera ukashindwa katika siku ile kuwaombea wazazi wawili. Kila ukiswali, kila ukijiombea Mwenyezi Mungu, wakumbuke wazazi wako wawili wakiwa wameondoka wameenda mbele ya haki, wakumbuke kwa dua. Fanya mambo ya khairi, fukua kisima, jenga msikiti kama una uwezo mkubwa, jenga nyumba ya mayatima, jenga nyumba ya wake wajane, fanya njia za khairi, zipo nyingi kabisa, na ajili yake itawafikia wazazi wawili. Ikhwatal iman, Uislamu wote ni uzuri, lakini Waislamu wameshindwa kumarket Uislamu kwa sababu ya mambo ya ubinafsi. Wa ana alkabiru fa'adhimuni, mimi ni mkubwa nitukuzeni. Tukasahau kwamba mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukasahau kumtukuza Mwenyezi Mungu, tukataka ubwanyenye wetu ule, kila mmoja atakaonekane kwamba yeye ndiye yeye, hata jambo la kheri lisifanyike kama yeye hakuhusishwa. Wakati tungekuwa ni watu wa kutafuta kheri, tungekuwa tumeweza kuwafikishia watu kheri nyingi sana. Tayari nishasimamiwa hapa kabla sijaambiwa maneno, pange sijui yatakayotoka, pengine yatakuwa maneno mazito, nijikomeshe mimi mwenyewe, maanake vikaratasi vinkuja sikuvitia hisabuni. Naletewa cha kwanza, naletewa cha pili, sasa ninasimamiwa na malakul maut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sijui pengine yaweza kuwa hii ni safari ya kuaga, kwa sababu miaka 21 iliyopita nilikuwa hapa katika mji huu, 21. Leo imekuja sababu ya kuja tena. Kama tutakuwa hai tutakutana mara nyingine, na kama tutakwenda mbele ya haki, basi tuwe ni watu wenye kukumbukana kwa dua. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waliofanya khairi hii Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya hasanati zao, na sisi tuliohudhuria Mwenyezi Mungu asitunyime fadla ya kuhudhuria vikao vya khairi kama hivi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakallahu khair Sheikh wa barakallahu fik. Sheikh amezungumzia swala muhimu ambalo mara nyingi tunalipuuza. Sasa hivi tunataka kumwalika ndugu yetu Sheikh Rishad Rajab Ramadhan ambaye inshallah taala kwa wale ambao wameiona orodha au ratiba ya mpangilio wa leo wataona kuna mabadiliko kidogo. Ilikuwa awe Nurdin Kishki sasa hivi, lakini kwa sababu kuna watu ambao wanatoka mbali, ambayo imesadifu raghba ya shekhe kwamba shekhe pia alitamani awe mhadhara wake utakuja baadaye kidogo. Kwa hivyo inshallah taala tumefanya mabadiliko haya. Sasa hivi namuita Sheikh Rishad Rajab Ramadhan atuzungumzie kuhusu subira. Jana aliwaambia kina mama haki zao. Sasa leo inshallah taala nataka waambie wanaume wasubiri wakati zile haki zitaitishwa.